Mzee Mtukula. Halo. Nishafika kidume hapa mwanaume. Mzee Mtukula. We. Ndo hapa. Sasa wewe mbona tunatishana sasa? Eh? Unatakiwa kuja hapa nikuone, uje taratibu unakuja ndo nini sasa? Sikia sasa mzee Mtupula sawa? Mimi hapa mmekuja na shida zangu hizi tatu. Sawa?
Shida gani hiyo?
Kwanza tunaanza na moja. Kama utaweza ndo nitakwambia na hizo mbili. Shida yangu ya kwanza mimi bwana na binamu yangu. Sawa? Binamu yangu yule kaolewa. Sasa mimi nataka niachanishe kati ya binamu yangu na mmewe. Nataka niwe mie. Sawa?
Uachanishe ndoa?
Niwe mie.
Huyo binamu yako ni nani?
Zuchu. Kaolewa na Diamond, nataka mwachanishe mimi ni kituna changu.
Wewe umekuja hapo ukiwa na akili zako timamu, hujilazimishwa na mtu yoyote yule.
Ah. Ah. Sasa kwani wewe mzee Mtupula unaonaje mimi? Sina akili? Siko timamu?
Kwanza lete kwanza 10,000 kifungua mizimu.
Aka. Yaani mzee Mtupula mpaka mimi mzimu unataka 10,000 yangu? Ah, vibaya hivyo bwana, 10,000 vipi bwana, mimi natoka mbali. Au kwa sababu wewe una uwezo?
Hivi wewe unataka tuachanishe au hutaki tuachanishe?
Hapo nataka
Lete 10,000.
10,000. Ah, wewe acha tu. Haya. 10,000 hiyo. 10,000 hiyo mzee Mtupula, 10,000 hiyo. Oho.
Kinachohitajika wewe sio Mzanzibar wewe?
Ndio mwenyewe.
Nenda pale katikati Nungwi pale pale. Kwenye ile bahari katikati Nungwi. Nenda kanichotee mchanga wake.
Kwa sababu pale tu hata hicho kimeli cha Azamu Bakhresa hakipiti pale. Mimi nipita pale nikachukua mchanga, wewe kuweza.
Unataka tuachanishe au hutaki tuachanishe?
Nataka lete shati lingine.
Sasa mbona unakuwa mbishi mbishi?
Shati la pili.
Niletee meno ya kuku.
Ah, hiyo kunshindwa. Hiyo mmeshindwa. Mmeshindwa. Shati lingine.
Sharti la tatu, niletee soksi ambayo aliovuliwa bata. Soksi ambayo kavalishwa bata na kavuliwa.
Ah, mimi shindwa bwana, ngela langu bwana.
Sasa umeshindwa, mimi nawezaje?
Mimi kunshindwa. Kwani kunshindwa si unasema? Mimi kunshindwa bwana, mimi tayari. Mimi kunshindwa.
Basi acha mimi nikale kuku.
Ah, mimi mambo haya sitaki bwana. Wewe